Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na vituko vya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakiwa zao huko Zanzibar. Zuchu na Diamond Platnumz wameonekana kwenye moja ya video ambayo nitakusogezea hapo, video ambayo wadau mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao, lakini Diamond Platnumz anaonekana kwenye video hii akiwa amembebea sendo Zuchu mpenzi wake na kuanza kutaniana hapa na pale, jambo ambalo limewafurahisha sana mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na mashabiki wa Zuchu, lakini ni jambo ambalo limewachukiza sana mashabiki wa Mange Kimambi pamoja na mashabiki wa Hamisa Mwana wa Mobeto. Video yenyewe ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha vituko vya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ni video hii hapa.
Mimi naenda kanunua collection mpya. Afu nikakaa nao ndani sijaposti mpaka zimeisha.
Huyu bwanake nani?
Naenda kanunua kitu collection.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo kila mmoja amekuja akaandika maoni yake baada tu ya kuonekana Diamond Platnumz akiwa na Zuchu, Diamond Platnumz akiwa amebeba sendo za Zuchu, akiwa amebeba sendo za Zuchu. Huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba kuna muda naona kama wanatuigizia hawa, yaani kuna muda anamwona Diamond Platnumz na Zuchu ni kama vile wanatuigizia, kisha akaweka emoji za kucheka. Wamekaa kiuongo uongo sana hawa. Ameambiwa Diamond na Zuchu ukiwatazama kwa jicho la pili ni kama vile wamekaa kiuongo uongo sana. Ambiwa huyu demu wake nani? Wanitafutia lawama. Demu ananipandishia mizuka. Diamond na Zuchu wakimbiana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanapendeza sana jamani, mashallah nawapenda mno, lakini hadi raha hawa. Kwa mapenzi hakuna boss. Kwenye mapenzi hakuna mtu anayeitwa boss wala hakuna mtu anayeitwa tajiri kwenye swala la mapenzi. Ukipenda umependa she. Ukipenda kila kitu unaweka pembeni, unaingia wewe kama wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mahaba nyie mpaka raha, na watamani na nawaonea wivu sana. Yani anatamani hata yeye labda mpenzi wake au mtu wake aweze kumfanyia hivyo kama anavyofanyiwa Zuchu. Yani ni furu kuenjoy. Lakini kila mtu ana namna ya kupenda. Usije ukatazama mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, au ukatazama Zuchu anafanyiwa nini na mpenzi wake, na wewe ukatamani mpenzi wako afanye kama anavyofanyiwa Zuchu. Kwanza hapo tunatofautiana kipato, tunatofautiana mambo mengi. Kwa hiyo mpenzi wako atafanya kulingana na uwezo wake, usimpe mzigo mkubwa sana. Haya mambo yapo tu, one day yes, naye atakuwa na kipato kikubwa, atakufanyia vitu kama hivi, mtaenda sehemu, mtaenjoy. Kama anakupa 500 basi vumiliana nayo tu, kama ni 1000, 10,000 basi mvumilie. Kuna siku moja Mwenyezi Mungu atamjalia na yeye pia atakuwa na kipato kikubwa, utaenjoy. Yani utazifidia hizi siku ambazo alikuwa hakupi pesa na bado unampenda, ulikuwa unaona kama vile hakupendi, lakini zikija zikapatikana nahisi hawezi kukuacha. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba wanakosha bwana, kaeka emoji za makopakopa, yani wawili hawa wanakosha, wanafurahisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu sisi stejini kazi kutupelekesha sisi jamani bwana na hizi kazi. Diamond Platnumz nakupenda, I love you so much, lakini kwa kweli mimi pia ni